Naitwa Maria Deus, nimetokea Tarime, niko na grupu la TARIME JOGGING. Tumefurahi pia kuwa hii Serengeti Safari Marathon. Mazoezi ni mazuri, tumekimbia, kama mimi nimekimbia kilomita 5, nimepata medali. Mazoezi ni mazuri, unajenga afya, huwezi pata magonjwa ya kuambukiza wala nyemelezi. Na washauri wananchi na washauri wanatarime, tuungane wote. Hizi marathon zinasaidia, tunapata kujuana na marafiki wapya, tunapata kujuana na watu mbalimbali, pia kufahamiana. Kwa hiyo nawakaribisha siku nyingine zikitokea kama hizi, wananchi tujitokeze. Pia tunawakaribisha kwenye TARIME Jogging Club, tunakuwa kila siku asubuhi kuanzia saa 11. Kituo chetu ni ESO, ile filling station ya Zakaria. Tukutane pale tufanye mazoezi ili tutengeneze mwili.
Jina mimi naitwa Esbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation iliyo na makao makuu yake mkoa wa Mara, Tarime mjini. Kwa siku ya leo tumeshiriki katika Serengeti Safari Marathon iliyofanyika katika geti la Ndabaka. Kuingia Serengeti kuna mageti mengi. Kwa hiyo moja la geti la kuingilia huku ni geti la Ndabaka. Haya mashindano yameandaliwa na mbuga ya wanyama Serengeti, viongozi wa mbuga ya wanyama Serengeti. Kiukweli mimi nipende kupongeza uongozi mzima wa mbuga ya wanyama Serengeti kwa kuona umuhimu wa kukutanisha watu kupitia tukio hili la Serengeti Marathon, ambapo kwa siku ya leo nimekutana humu na vikundi tofauti tofauti vya jogging, vya joggers, kikiwepo pia ni kikundi chetu cha Profesa Mwera Foundation Jogging Club, na chenyewe nacho pia kimeshiriki, na mimi kama mwenyekiti nimeshiriki pamoja na timu ya vijana. Haya mashindano kiukweli ni mazuri kwa sababu yametukutanisha na watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia tumekutana na wadau wengine kutoka nchi jirani pamoja na mataifa mengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limetusocialize, tumefahamiana, tumebadilishana mawasiliano. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakwenda kuzidi kuwasiliana kwa kupeana connection zaidi baada ya haya mashindano. Katika jamii mimi ningependa kuasa katika mashindano ya namna hii wao wanapenda kuhudhuria wanapokuwa wamepata nafasi, kwa sababu katika mashindano kama haya kuna zawadi zinatolewa kwa wale washindi, namba 1, namba 2, namba 3. Naona kuna zawadi nono ambazo zinakuwa zinatolewa. Kwa hiyo ningependa kuasa jamii, wapo watu wengi ambao wana talanta ya kukimbia, lakini unakuta muda mwingine hawajui ni wapi watakwenda kuonyesha ujuzi wao au utaalamu wao au uwezo wao walionao. Kwa hiyo mimi nipende kuasa jamii wao wanajitokeza katika mashindano ya namna hii, lakini pia mashindano ya namna hii ni mazuri kwa sababu yanatupatia kinga ya kuepuka magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo nipende kuasa pia jamii ijikite zaidi katika kufanya mazoezi haya ya jogging. Ni mazoezi muhimu sana, hata kama hawatakuja katika mazingira haya, lakini kokote huko wanapokuwepo basi wajiwekee utaratibu wa kufanya mazoezi.
Kwa majina naitwa Tarek Karim. Mimi nasoma darasa la 6. Ninaishukuru Serengeti Marathon kwa kushiriki kwenye hii marathon hapa Tanzania. Na pia nawashauri wenzangu, wanafunzi wenzangu washirikiane kukimbia kwenye marathon mbalimbali kama vile Serengeti Marathon iliyoko huku Serengeti, Tanzania.
Mimi ni Mwalimu Heche, ni mwenyekiti wa Tarime Nguvu Moja, na Tarime Nguvu Moja ndio imetengeneza kundi la TARIME Jogging Club. Ni kundi jipya limeanza mwaka huu na tunamshukuru Mungu kwamba linakwenda kwa kasi na linaongeza watu wengi. Na malengo yetu sisi ni kusababisha watu wajue afya na mambo mengine. Leo ndio tumeshiriki marathon ya kwanza. Namshukuru Mungu kwamba tuko na wenzetu hapa, akina mama na wengine. Lakini zaidi sana ni kwamba watu wetu wengi sana wameshinda medali. Na sio kwamba tu wameshiriki, wengi wamekuwa kwenye makundi ya walioshinda. Kilomita 21 tuna watu walioingia 10 bora, kilomita 10 tuna watu walioingia. Na tunamshukuru Mungu kwamba tayari tumeona kitu inaitwa Cross Border International Marathon ambayo pia itakuwepo tarehe 26 mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo tunajiandaa kabisa sisi kama timu ya Tarime kuhakikisha kwamba tutakuwa na watu wa kutosha kabisa kushiriki, na sisi kama wenyeji kwa ajili ya kuonesha kwamba watu wetu pia wanaweza wakashiriki mambo kama haya. Kuna mahali na maeneo mbalimbali wanaamini kwamba maeneo kama ya Tarime ni maeneo ya watu kufanya fujo na vitu kama hivyo. Vitu hivyo havipo Tarime.
Mambo yaliyoko Tarime ni sehemu ya pisi kabisa, na hata ukiangalia hii Serengeti Marathon ni kwamba timu ya Tarime imeonesha pia mwamko mkubwa sana tofauti na miaka iliyokuwepo nyuma. Kwa hiyo tunawakaribisha watu Tarime, lakini pia tunapongeza na kushukuru wafadhili. Tunawapongeza kabisa Tarime Bakery, Kifa Best Point, tunawapongeza PKM Hoteli, Bonjour Heche kwa jinsi ambavyo na Mara Online kwa jinsi ambavyo wao ni sehemu ya wafanyabiashara ambao wanahamasika kusababisha watu waweze kupenda mazoezi. Kwa hiyo hii marathon ya leo tumeanza, inayokuja wakodiwe watu kutoka Ethiopia, wakodiwe kutoka Kenya, lazima tunaingia kwenye 3, 2 na 1, au sio?
Kama kawaida.
3, 2 na ngapi?
1.
Asante, imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Kwa majina anaitwa Rusako Morris Mwamwenda alimaarufu Njiwa, ni mkazi wa Tarime. Nimekuja kushiriki mbio za Serengeti Marathon, sikuja mwenyewe, nimekuja na klabu yangu ya Tarime Jogging Club, ambapo mara nyingi tunafanya ni mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya viungo. Tumefurahi kuja kushiriki katika mashindano haya ya Serengeti Safari Marathon kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania, kutangaza utalii wa mkoa wa Mara, kutangaza pia utalii wa Tarime. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi, nawakaribisha vijana, wazee, kwa rika zote, jinsia zote. Karibuni Tarime, karibuni mkoa wa Mara, karibuni Tanzania.